Amen. Kujua kama unampenda Mungu ama alama ama mambo yanayokujulisha ya kwamba unampenda Mungu. Tunapatana? Tunajua Mungu anatupenda, alimtuma Yesu Kristo akafa msalaba. Tulipokuwa tungali tu wenye dhambi, Yesu akatufia. We have no doubt about the love of God in our lives. Amen. Lakini kunazo alama ambapo najipima mimi na wewe unajipima ujue nampenda Mungu ama simpendi. Na alama ya kwanza ambapo ni mboga point upande wako ni kwamba umekuja kanisani na hiyo ni alama ya kwanza ya kwamba unampenda Mungu. Sijipigie makofi kwa sababu alama ya kwanza umeipata. Amen. Taomba tufungue Biblia zetu tuangalie haya maneno, and the Lord God will be with us and for us. Tutaanzia kitabu cha Luke chapter 9 na tutaendelea pale. Mungu atatuzungumzia, Mungu atakuzungumzia kwa sababu ni Mungu anayekupenda. Kitabu cha Luka 9, twende kwa mstari wake wa 26. Luke 9 verse 26. Hebu tafuta pale na tutasoma hilo neno and Mungu atatuzungumzia. Amen. Kwa lugha ambayo imo inasema, hebu tusome zote, inasemaje?
Mtu yeyote akinionea aibu mimi na maneno yangu, Mwana wa Adamu naye atamwonea aibu atakapokuja katika utukufu wake na katika utukufu wa Baba pamoja na malaika watakatifu.
Pale ambapo kuna upendo, aibu huondoka. Hamjasema amen. Upendo unaondoa aibu. Upendo unaondoa aibu. Amen. Nimekuwa kanisani na nimekuwa nikihubiri Injili na nimeona some very shy young men and very shy young women wanakaa wanaibu kweli. Wewe ngoja upendo uwepo, ngoja upendo ujae. Wanakaaga macho, wanakuangalia, wanasema pastor, nampenda huyu. Na ukisema hapana, hata wengine watatoka kanisani wakienda kwa wazazi waambiwa hapana, watajiua kwa sababu hawajui kitu kingine, wanajua ya kwamba nampe. Upendo huondoa upendo, hauna aibu tena. Kwa hivyo kama kuna kaaibu, inaweza kuwa sana huo upendo una kasoro. Tunapatana? Bwana asifiwe. Dada, ukiona kijana anakwambia nakupenda na anaona aibu kukupeleka kwao, achana na yeye, akupenda. Hamjasema amen? Yaani nakupenda na anaona aibu kukupeleka kwa mamake, achana na acha tupendane hapa mjini, hapa mjini, hata sitaki pastor ajue. Achana na yeye, hakupendi. Are we together? Kwa sababu upendo huondoa aibu. Anasema mtu yeyote atakayenionea aibu. Amen. Wewe kipimo chako cha kumpenda Yesu ni kwa sababu humuonei aibu. Kama unamuonea Yesu aibu, inaniambia shida sio wale watu unafanya kazi nao, shida sio pale unapofanya biashara, shida ni kwamba wewe upendo wako kwa Yesu umepungua, ndiyo sababu unamuonea aibu. Si tusaidiane? Bwana asifiwe. Wakati upendo upo, Ondoka. Amen. Sometimes unakuta watu hawapendi wazazi wao ati kwa sababu zao. Pendwa, shida sio hali ya mzazi, si alikuzaa. In whatever form, si alikuzaa. Kama unampenda mzazi wako, hata akija hapa usimwambie mama kaa nyumbani, baba kaa nyumbani, niende kanisani, mlete tumuone. Mnanipata? Hapana, acha mzazi wako nyumbani kwa sababu hutaki tumuone. Patia mtu high five. Muulize, kwani ni wewe uacha mzazi nyumbani na kuja kwa ibada? Bwana asifiwe. Pale kuna upendo, aibu huondoka. Nilipokuwa nahubiri asubuhi, I remembered one, wakati tumeanza hili kanisa hapa kulikuwa kuna msitu. We used to do a lot of crusades. Tukafanya crusade hapa. Na hii ghorofa hii tukafanya crusade pale. Na kwenye hiyo crusade pakaja jamaa mmoja Mkikuyu akaokoka. Mke wake alikuwa ni Mmijikenda kutoka Msambarauni. Akasema, "Pastor, nimeokoka. Pray for my sick wife." Akasema mke wangu ako Port Reitz lakini mgonjwa. Tukamwombea yule mama. Na huyu baba akaendelea kuja kanisani, akaendelea kuja, mama bado yuko Port Reitz. Akamwambia, "Okay my brother, si tutembelee mke wako." Akasema sawa, twende tukamwombee. Na tukaanza msafara, I think we were three of us. Siku zile hakuna gari, tulikuwa tunatembea tu, na Mungu alikuwa anatufikisha maeneo tulikuwa tunaenda. Si useme amen. Hakuna siku hatukufika kule tulikokuwa tunaenda kwa sababu hakukuwa na gari, tulikuwa tunafika. Na tukaanza safari ya kwenda wapi? Mimi ufahamu wangu wa hospitali ya Port Reitz nilielewa ni ya watu wa kifua. That's the way I understood it. But tulipofika karibu na Port Reitz, tukasikia a very strong worship. Watu wanaabudu kwa sauti kubwa, tena wanaabudu vizuri. Nikasema, he, kwani hospitali kuna kanisa? Nikaambiwa hawa ni wale wagonjwa, hawa ni wale wagonjwa wapi? Wagonjwa wapi? Kitu mimi sijaelewa mpaka wa leo, mimi hushangaa. Normally when you worship, the presence of God comes down. Si ni kweli? Lakini wale watu waliabudu, walikuwa wanaabudu, lakini presence ya Mungu haikuwa inashuka. Mtanisaidia kwa hayo maneno baadaye, sababu walibaki kuendelea kuwa wagonjwa wa wapi? But tulipoenda pale, mke wake hakuwa pamoja na wale wengine, alikuwa amefungiwa kwa chumba chake, kwa sababu yeye alikuwa violent more than the rest. Tunapatana pale alikofungiwa, amefungiwa na kifuli, anajisaidia pale, kila kitu ni pale. And you know vile hiyo harufu inakuwaga. Siangalie mtu umeniangalia sana, mwangalie jirani yako, mwambie unasikia hiyo maneno. Bwana asifiwe. Na when we go there, huyu baba hawakuwa wazee wa youngish. Akaenda, tukaenda naye tukasimama pale kwa mlango. Yule mama amejikuja kwa certain corner pale, tunapatana. And that man said, "Pastor, this is my wife. This is," sitasahau hayo maneno ya huyo baba kutamka "This is my wife" in that condition, my brother, kutokuwa na haya ya mke wako akiwa katika hali hizo, to me that is love. Amen. Yule mama tulimwombea, Mungu akamfungua kutoka kwa uenda wazimu, akarudi mzabarauni hii, lakini ilitokana na upendo wa mumewe, because hiyo that act ilituguza, tukatangaza kufunga na kuomba pale pale, tukasema hapana, this is not acceptable. Upendo unaondoa, upendo unaondoa.
Wewe unajua vile ambavyo unamuonea Yesu aibu. Tukisema tuje twende nje tukahubiri, wewe huji. Sio kwa sababu you are busy, no, no. Sasa pastor anasema tutoke zote, nani ataweza hiyo kazi? Shida sio kwamba una mambo mengi, hapana. Shida ni upendo wako kwa Yesu. Kama ungempenda Yesu, kama ungempenda mwana wa Mungu, kama upendo wako ungekuwa, ungemtangaza kwa wote walio na masikio na ambao hawana nini? Masikio. Upendo unaondoa aibu. Amen. Upendo unaondoa, na Yesu anasema ukimwonea aibu atakulipa kwa hiyo hiyo. In fact, hilo ndilo andiko nimeona kama la pekee for tit for tat of Jesus Christ. Tit, aibu kwa aibu kwa wewe ni jamaa wa utabangi, unamuonea Yesu aibu. Wewe ni watu wa vituko vya Mtwapa, unamuonea aibu. Lakini sasa yeye anasema atakuonea aibu mbele ya Baba yake na malaika zake. Just imagine. Just imagine. That's why kama mtu ambaye nimeokolewa na Yesu, ombi langu ni kwamba Yesu niwe na upendo hivi kwamba sitakuonea aibu. Yesu, niwe na upendo kokote nikikaa, popote nikisimama, popote nikienda, nasema Yesu nakupenda, Yesu nakupenda. Natangaza upendo wa kumpenda Yesu kokote nikikaa, natangaza upendo wa kumpenda Yesu kwa sababu nampenda. Haleluya! Oh, Yohana anasema kumbukeni upendo wenu wa kwanza. Unajua upendo wetu wa kwanza tulipookoka, nilipookoka, tulikuwa hatuna adabu. Kila mtu nampenda Yesu, nampenda Yesu, nampenda Yesu, nampenda Yesu. Nakumbuka jamaa moja tukiwa Kisauni, tulikuwa na hii house to house. Unajua nyinyi watu hamjasikia kwa hii maneno. Tunatembea tukakuta mzee mwingine pale. Baadaye yule mzee aliokoka. Mzee, tumekuja kukuambia tunampenda Yesu. Kijana akasema nampenda Yesu. Mzee akasema, so wataka nikufanyeje? Wataka nini? Wataka nikufanyeje? Now how do you answer that? I still remember a young man. Kaingia kwa matatu sasa toka Mtwapa. Na pakaingia a lady from Mtwapa. Unajua warembo wa Mtwapa huwa wanajirembesha, si ni kweli? Especially ile asubuhi. Wamejirembesha sana. Na msichana akakaa karibu na kijana. Kijana akamwambia, hey, young lady, Jesus loves you. Alafu naye akapasua. Sema Yesu ananipenda, si useme ni wewe. Bwana asifiwe. Kwa sababu upendo unaondoa haya. The problem is somehow kipimo cha kana kwamba unampenda Yesu, unamuonea haya kiasi gani? Kwa watu fulani wewe huna haya, ukifika kwa watu wengine una haya. And in fact, ukiona unamuonea haya kwa Yesu kwa mtu fulani, umeanza kuingia kwa box ya mtu. Patia mtu high five. Mwambie unakumbuka yule mtu ambaye hutaki kumwambia Yesu? Eh? Unakumbuka huyo mtu eh? Si unamkumbuka wewe? Tayari uko ndani ya nini? Na njia ya kuondoka kwa hiyo box ni kumwambia yule jamaa, nimekuwa kanisani na upendo wangu wa Yesu umeongezeka, nampenda Yesu hata kuliko wewe.
Ndio sababu nitafuata maneno ya Yesu, lakini maneno yako vile yamekuja, pale sikubali. Are we together, church? Bwana asifiwe. Alama haziwezi, they are not in order. You can organize the way you want. Lakini alama ya kuona haya, kumwonea haya Yesu ni kusema ya kwamba upendo wangu umepungua. Nikumbuke Yohana anasema, kumbuka pale umeangukia ukatubu, ukarejelea upendo wa kwanza. Hallelujah. Church of Jesus Christ. Yesu anatupenda. It's a guarantee. Amen. Yesu anakupenda. The question is, do I love him? How much do I love him? Am I ashamed of him who was not ashamed of me? Amen. Akavuliwa nguo msalabani, akaangikwa akiwa uchi, mwana wa Mungu. He was not ashamed of me. How dare I be ashamed of him? How dare you be ashamed of him ambaye hakukuonea haya? How dare you? Amen. And God is calling us back and saying, watu wangu, rudieni upendo wangu, hamtanionea haya. Na Paulo anasema msinionee haya, mimi mtumishi wa Mungu. Na mimi nawaambia msinionee haya, japokuwa miaka inaenda, hata kama mimi ni mchungaji wenu ni mzee, tafadhali msinionee nini? At least I try not to behave old, not to act old. I try to be a Gen Z. Simunipigie makofi, haleluya. Bwana asifiwe. I try to cope with times. Kwa hivyo usinionee haya. Siseme amen. Mzee Ndani, Bwana asifiwe. Usinionee haya. Yeah. Usionee kanisa letu haya. Wengine hawataki kusema they belong to KAG Church Mtwapa. Why? Tunaweza kuwa we are not that big church with those facilities, but we are ourselves na tuna upendo. Kwa sababu tuna upendo, hatuoneani nini? Tuende wapi kanisa? Naenda kanisa lingine. Ama unadanganya, unasema unaenda kwa hiyo kanisa nyingine ambalo ni kubwa, pengine unadanganya unaenda Catholic. Tafadhali, ukitupenda haya itaondoka. Haleluya. Tunajua shida sio wewe, shida ni upendo umepungua. Love takes away shame. Ndio sababu tumeoa na ndio sababu tumeolewa. Kama si upendo, tungekuwa tunaendelea kuona haya, lakini upendo ulipokuwa mwingi, tulibeba watu tukapeleka nyumbani kwa mama zetu. Amen. Can I go to the second point? Wow. Amen. Amen. Can you go to Matthew chapter 18? Matthew chapter 18. Mathayo 18. Tusome mstari wa Matthew 18 verse 20, 19 and 20. Tumefika? Inasemaje? Inasemaje?
Tena nawaambia, ikiwa wawili wenu watakubaliana duniani kuhusu jambo lolote watakaloomba, litafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Mm-hmm.
Wakikusanyika pamoja watu wawili au watatu kwa jina langu, mimi niko hapo hapo pamoja nao.
Amen. Two cannot agree until they come together. Ni kweli si kweli? Mpaka wawili waje pamoja ndio wakubaliane. Wakubaliane. Na anasema pale wawili ama watatu watakapokusanyika kwa sababu ya jina lake, yeye atakuwa yuko wapi? Pale. Na wewe umekataa kuja kwa ushirika, unakaa nyumbani peke yako unaangalia TV. TV haijatajwa kama sehemu ya wawili. Haujasema amen. TikTok Sehemu ya wangapi? Unajua watu wamechanganyikiwa. Mimi ni mshirika wa TV. Mtakubaliana na TV namna gani? Hao tunaelewana? Tunajua shida yako ni kutokuwa na upendo wa Yesu. Upendo wa Yesu kiweko, tunapenda kitu tunachokiita fellowship ama ushirika. Unaingia kanisani asubuhi na mpaka saa 11 unajisikia bado kuendelea kukaa na watu ambao wameitwa kwa jina la Yesu. Hallelujah. Church of Jesus Christ, wakati umempenda Yesu, tunapenda ushirika. Hatungojei kutangazia ushirika, tunaulizia ushirika uko namna gani. Tunatafutana wenyewe kwa wenyewe, tunakuwa na njaa na kiu kwa sababu yetu wenyewe. Nimekaa sijamuona mzee Kubao, unasikia una kiu cha kumuona mzee Kubao kwa sababu anapatikana kwa ushirika. Unakuja kwa ushirika, tunakuwa na ushirika. Ukiona ushirika watu yaani hujisikii kuja. Ikifika wakati wa ushirika, simu yako unazima. Unajua watanitafuta, inabidi. Sasa unajikosesha hata communication zako mwenyewe. Si Mungu atusaidie. Where two or three gather in my name, I will be there. Na Yesu hukaa kwenye ushirika. He appears in the fellowships. Hiyo fellowship ambapo mnaishia kwa watu wawili ama watatu, wanne, the fourth man yuko ako pale, kwa sababu ndivyo anavyosema kwa neno lake. Wateule wa Mungu. Amen. Kuja hapa Jumatano. Patia mtu high five, mwambie kidogo Jumatano hii. Kuja wapi? Ndio utashangaa useme na wale watu wa wengi Jumapili, kwani Jumatano huwa wanaenda wapi? Shida sio ushirika na sio kukosa time. Ukitembea mitaani ya Mtwapa utawapata pale kwa pizza. Hawanunui, wanaangalia pizza za watu. Bwana asifiwe. Wakati upendo wa Yesu umejaa, kesha watu watapatikana. Nimesemaje? Kesha watu watapatikana. Nina vita na wanaume na vijana. Kama kuna mwanaume karibu mwambie simama, na kama kuna vijana karibu na wewe waambie wasimame. Vijana wasimame na wanaume wasimame. Ngoja mniambie, huwa Ijumaa usiku mnaenda wapi? Ijumaa usiku huwa mnaenda wapi nyinyi? Wamama wananyonyesha, wamama wanafanya mambo mengine ya kimama nyumbani, nyinyi huwa mnaenda wapi? Hii mpaka tujue. Hii hatuachilii, hii hatuachilii. Mnanielewa? Hii hatuachi. Wewe kijana, shida ni kwamba humpendi Mungu. Kama kwa upendo kangeongezeka, tungekupata kwa kesho. Miaka yangu yote, ujana wangu wote, nimekuwa kesha zote. Kuna wakati tulikuwa hatuna kanisa, tulikuwa tunaenda kukesha kwenye misitu, vichakani, manyoka, kila kitu, kwa sababu nampenda Mungu. Hakukuwa sio rahisi, hapana. Unaishia kule kule Gorilla kule, kunaitwaje kule? Kule City House, mapango, unaingia kwa mapango. I will never forget. One day tumekubaliana my friend twende tukakeshe. And then akuja. You are beside the sea. Na tulikuwa tunaingia saa 5 saa 4. Unamngojea aje saa 5 hajakuja, saa 6 hajakuja.
Asubuhi saa 11, I will never forget that day. Nikatoka nikapata watu wa Hare Krishna wamekuja wameketi wakisema Hare Hare, wakisema hii, unakuja kitu kinaingia mpaka kwa matumbo mpaka kwa moyo. Worshiping by the sea, Hare Krishna, Hare Hare Hare, na wakisema hivyo nasikia so powerful. Nikapita nikaangalia, nikasikia na vuto, nikaangalia, nikasema Yesu nisaidie niondokee hawa watu. Nikawaondokea. Bwana asifiwe. Vijana, vijana, najua shida ni nini wanaume, najua shida ni nini. Sio kazi ya the following day Jumamosi, hapana. Sisi tulikuwa tunakoroga kahawa, unakunywa kahawa kama drug na usingizi hauji, kwa sababu unampenda Yesu. Watu wakimpenda Yesu watapenda ushirika, watapenda mahali ambapo wawili ama watatu wamekusanyika, they will be there, kwa sababu Yesu mwenyewe anasema atakuweko. That's where the miracles are, that's where the signs are, that's where the wonders are, pale ambapo watakatifu wa Mungu wamekusanyika. Haleluya! Kiongozi wa kesha na usisimame. Kuanzia leo niwekee register ya vijana na wanaume kwa kesha. Tutawafuata, tutafuatana nao, tutawawinda mpaka tuhakikishe tumewaondoa from their comfort zone. Hawa jamaa lazima wathibitishe upendo wao kwa Yesu kwa kuja kwa ushirika. Jipigeni makofi kwa kusimama, alafu mketi. Oh, haleluya! Bwana asifiwe. Waibrania 10:25 inasemaje? Is it? Yes, I think. Hebrews 10:25 inasemaje? Inasemaje? Hatujafika? Should be Hebrews 10:25. Inasemaje? Msisahau. Aha. Wala tusiache kukutana pamoja kama wengine walivyo na desturi, bali tuhimizane sisi kwa sisi kadri tuonavyo siku ile inakaribia. Inakaribia. Huwezi kujihimiza peke yako. Unagandamizwa na depression na suppression na oppression ukiwa peke yako. Ukija kwa ushirika unaenda ukiwa poa. Amen. The mark that you love Jesus is the love for the fellowship, love for the brethren. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Hebu tusonge mbele na hizi alama, sio nyingi, ni kidogo tu, na Bwana atatusaidia. Are we in the book of Luke chapter 7? Luke chapter 7. Wa. Twende kwa verse what? Verse 41. Verse 20, verse 40. Tuendelee verse 43. Inasemaje?
Yesu akanena akamwambia Simoni, nina jambo la kukuambia. Simoni akajibu, Mwalimu, sema. Palikuwa na mtu mmoja aliyewakopesha watu wawili fedha, mmoja alidaiwa dinari 500 na mwingine dinari 50. Wote wawili walipokuwa hawawezi kulipa, aliyafuta madeni yao wote wawili. Sasa ni yupi kati yao atakayemjali yule aliyemsamehe zaidi?
Bwana asifiwe. Yeah. Yesu ametembea kwa huyu jamaa na kuna mtu anampenda Yesu. Historia yake haikuwa nzuri. Mwambie mtu achana na historia yangu. Tuachane na historia za watu. Tafadhali hata historia yangu muachane nayo. Historia yangu achane nayo. Si historia nzuri. Unajua pale Bombolulu, eh? Hapo Bombolulu hapo. Hapo ndio nilikunywa chupa yangu ya kwanza ya mnazi pale Bombolulu. Ziwa la ng'ombe hapo. Mbona mnaniangalia na macho makali? Si ni historia yangu. Ndio nawaambia mwachana nini na historia.
Ukiona tunampenda Yesu, tumesamehewa mengi. Halo? Ukiona tunampenda Yesu, tumesamehewa sana. Amen. Bwana asifiwe. The Bible says huyu mama akaenda akachukua mafuta yake ya nywele zake ya ghali, not the cheap kind of thing. Na nyinyi wamama mzoee kuwa na mafuta ya bei ghali, simseme amen. Achana na ile mafuta inaitwa ng'ombe, hiyo tuachie tukamue nayo. Tafuteni mafuta ya ghali. Haleluya, Bwana asifiwe. Huyu mama akaja kwa Yesu, kwa miguu ya Yesu, akampaka mafuta, akampanguza kwa nywele zake. Jamaa wanaangalia, wanasema, kwa nini hasara hii yote kwa Yesu? Kwa nini hasara hii? Mafuta ingeuzwa. Yesu anawaambia, shida yenu ni kwamba hamnipendi. Oh, haleluya! Wakati ambapo tunampenda Yesu, hakuna kitu ambacho hatuwezi tukampa. Wakati tunampenda Yesu, hatuhubiriwi kutoa, kwa sababu upendo watosha kwa kutoa kwa Yesu. Wakati mtu amependa, na nyinyi wanaume mnajua hii maneno sana, uko tayari uende kwa hoteli uagize chai rangi, na mwenzako umwambie agiza unayotaka, agiza kulingana na moyo wako. Wewe wanaagiza nini? Wewe wanaagiza nini? Ah, si mnajua. Wewe wanaagiza nini? Ah? Ah, kwani ni akina nani? Si mnaagizanga? Ah? Hawa wanaagizana sijui chips na kuku. Kama sio hiyo ni samaki. Na wewe kwa sababu unampenda uko tayari ukae njaa, lakini ale ashibe. Wewe uko tayari utoke pale upite kwa kibanda kingine chenye mchicha na sima, uchape hiyo uende nyumbani na pesa umeacha kwa yule unayempenda, kwa sababu upendo ukiweko, love releases, inaachilia. Upendo unaachilia, upendo unatoa, upendo. Are we together? Shida ambayo inasababisha watu wawe konde makanisani kwa maji na vifagio na chumvi ni kwa sababu hawampendi Yesu. Kama wangempenda Yesu hawangegojea wawe konde, wangetoa kwa sababu wanampenda Yesu. Haleluya! Miaka ya zamani nimeacha kazi yangu kwa sababu ya kumpenda Yesu na kumtii. Wale wanajua Mtwapa Yellow Garage. Unajua Yellow Garage? Ha? Kuna mama mmoja alikuwa anatoka Nakuru, ndiye alianzisha Yellow Garage pale. Alikuwa na tiba yake. Mimi nimeacha kazi. Nasema pastor, you can refer me money. Nikuachie hii bao. I almost fell in that trap ya kuacha kazi na kuingia business ya kuuza nini? Bao. Akasema hapana. Si kuacha kazi niuze bao. Niliacha kazi nimtumikie Yesu. Muda si muda. Hey, mnaendeleaje? Tunaendelea poa. Sasa nasikia sasa Siwache niwe na watumia magari from South Africa mkiuza, angalau muone dunia itakuwaje. Nianze kuwa broker wa magari. Sisemi ya kwamba ni mbaya. Are we together? Don't get me wrong. Sisemi ya kwamba ni mbaya. Lakini upendo wangu kwa Yesu haukuruhusu time yangu igawanywe na kuuza bao wala kuuza magari. Mwishowe tukaambiwa, nyinyi watu you are behaving kama Mungu ni wenu peke yenu. Yeah. Mungu ni wetu zote, lakini na sehemu yangu na una sehemu yangu mimi nitatunza. Amen. Ukimpenda Yesu, hakuna kitu Unatoa. Haleluya! Ukimpenda Yesu hakuna mipaka ya kutoa, unatoa tu kwa sababu unampenda. Wakati hamtumpendi Yesu tunafanya mahesabu, tunafanya mahesabu, unafanya mahesabu. Ukitishwa na magonjwa unatoa, ukitishwa na malaana unatoa, ukitishwa na mambo mengine unatoa, lakini hiyo hutoi kwa sababu unampenda Yesu, unatoa kwa sababu umetishwa na vitu. Huyu mama hakutishwa na chochote, na Yesu akashuhudia akasema anatoa kwa sababu anapenda. Na Mungu ainue kutoa kwetu, na Mungu ainue kumtumikia Mungu, iwe ni kwa sababu nampenda. Haleluya! Nanunua screens kwa sababu nampenda Yesu, najenga choo kwa sababu nampenda Yesu. And by the way, I remember a lesson or a teaching I was taught in Bible school. Mwambie jirani yako kimbia Bible school kasome. Kuna lesson nzuri. Bwana asifiwe. Kulikuwa the teacher on duty, na huyu mwalimu akawa anatuaddress kama wanafunzi. Akasema, nyinyi wanafunzi wachungaji mna tabia mbaya sana, kwa sababu kwenu makanisani hamuoshi choo. Ukija hapa wewe ni mwanafunzi. Na akasema nataka niwapatie faida ya choo kisafi. Are we together? Akasema choo kikiwa kisafi, huendi choo na haraka, unaenda choo pole pole ukitafakari, na unaweza kupata revelation wakati uko chooni kama choo kiko sawa. Haleluya, amen. Kwa hivyo choo kikiwa sawa, unaweza kwenda chooni ukatoka na muujiza wako, kwa sababu hauna haraka. Lakini kikiwa kibaya, utamaliza saa ngapi utoke? Hata wakati mwingine hatumalizi vizuri, tunatoroka kabla ya kumaliza. Mwambie jirani yako tujenge vyoo vyetu vizuri. Sio mwambie tujenge vyoo vyetu vizuri. Oh, haleluya! Wakati tunampenda Yesu, giving is not an issue. Wakati tunampenda Yesu, hakuna kitu ambacho hatuwezi tukatoa. Tutatoa kwa sababu tunampenda Yesu. Huyu mama alitoa mpaka wanafunzi, sio wenye dhambi, wanafunzi wanalalamika. Na hapa kanisani, si Mungu atusaidie, si Mungu atuokoe. Kuna watu hulalamikia wengine kwa hii kanisa kwa sababu wale wametoa. Ndio sababu wengine hawataki wajulikane wametoa nini. Kwa sababu wengine wakisikia mtu ametoa laki hamsini, ametoa 50,000, ametoa 100,000, sema ai, ai, hiyo yote kwani ni yako? Si ni yake? Si ni yake? Si anampenda Yesu? Si anampenda Yesu? Bwana asifiwe. And that's why the problem sio kwamba hatuna pesa, sio kwamba hatuna mali, shida ni upendo kwa yeye. Amen. Mimi nataka Mungu anisaidie niendelee kumpenda. Because giving becomes so easy. We don't preach giving to people who love the Lord. Kwa sababu wanatoa wenye zinatoka tu. Kwa sababu Yesu akiwa ndani yako, basi it's byproduct of the love for Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Wow. Hey. Amen. Amen. Tusimame tusome hii ya tatu. Nataka mwenye hii. Tusimame tu tusome hii. Can we go to the book of John chapter 21? John 21. Tusome verse 15 to 17.
Walipokwisha kula, Yesu akamuuliza Simoni Petero, "Je, Simoni mwana wa Yohana, unanipenda mimi kuliko hawa?" Yeye akamjibu, "Ndiyo Bwana, wewe unajua ya kuwa ninakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha wana-kondoo wangu."
Aha, turudie tena.
Yesu akamuuliza Simoni Petro, "Je, Simoni mwana wa Yohana, unanipenda kweli kuliko hawa?" Yeye akamjibu, "Ndiyo Bwana, wewe unajua ya kuwa ninakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha wanakondoo wangu."
Kwa sababu aliulizwa mara tatu, si usome ya tatu.
Walipokwisha kula, Yesu akamuuliza Simoni Petro, "Je, Simoni mwana wa Yohana, unanipenda kweli kuliko hawa?" Yeye akamjibu, "Ndiyo Bwana, wewe unajua ya kuwa ninakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha wanakondoo wangu."
Bwana asifiwe. Siri ya kutumiwa na Mungu. If you desire Mungu akutumie. If we desire Mungu atutumie, tunaweza keti. Yesu alipokuja kwa Petero, hakumuuliza Petero, kulingana na kabila letu la Israeli, wewe ni wa kabila gani? Si tuna 12 tribes of Israel, si ni kweli? Yesu hakumuuliza wewe ni Mlawi, wewe ni whatever, hakuuliza ama aliuliza? So your tribe does not matter anyway. Achana na hiyo. Alipokuja kwa Petero, hakumuuliza Petero, umesoma mpaka wapi? Ama alimuuliza? Alimuuliza. Kwa hiyo it's not about your education. Alipokuja kwa Petero, hakumuuliza Petero, nyumbani uliacha samaki wangapi wewe mvuvi? Alimuuliza? Alimuuliza. Ha? Aliuliza nini? Aliuliza nini? Mimi najua kwa nini hamjakuwa wahubiri. Patia mtu high five, mwambie pastor anajua kwa nini hujakuwa mhubiri. Oh, haleluya. Najua kwa nini makanisa watu wanahubiriwa 20 years na hawana ujumbe wanaweza kuhubiri. Mtu anahubiriwa miaka 10, miaka 10. Niambie mwanafunzi gani amekaa the same class for 5 years na hawezi kufanya lesson moja? Nionyeshe. Wapi? Yaani mwanafunzi kila asubuhi ako darasani for 10 good years na hawezi kufanya lesson moja. Iko. But in church, in church, in church, in church unahubiriwa. Nimekuhubiria how many messages tangu mwaka uishe tuanze? How many messages have I preached to you tangu mwaka uanze? Hallelujah. Church of Jesus Christ, the problem sio ya kwamba wenye dhambi ni wakali. The problem sio kwamba anything else. Petero anaulizwa, Petero, je, wanipenda? Because the qualification ya wewe kupata ufunuo wa mafundisho utakayofundisha, the qualification wa wewe kupata ujumbe utakaohubiri, the qualification wa wewe kupata kundi utakalohubiria is the love of Jesus. Bwana asifiwe. I'm reminded, oh, mama ameondoka. Miaka ya zamani, the first love we had for Jesus ilikuwa inatusukuma mpaka Magweni. Unajua Magweni? Magweni mahala watu wanakula boko yao, wanakula pombe zao. And I still remember Mama Lois na some other mothers walitembea Mbuzi Wengi. Mbuzi Wengi ni pale siku hizi ni Alibaba hapo, huo uwanja hapo ulikuwa pale. Wanatembea, wanakuta jamaa ndio wameshika boko, wanakaa. Wasema tumekuja kukuambia juu ya Yesu. Yesu anakupenda. Oh, haleluya. Na kuendelea hivyo wakachomoka pale na ndugu mmoja alikuwa anaitwa Patrick. Tunapatana. Patrick akaokoka. Patrick alikuwa anatoka Meru. Patrick alikuwa hapa, hakuna mtu saizi ya Patrick. He was a strong man. Boda boda. Boda, unajua boda boda vile alivyo. Huyu alikuwa boda boda. Akaokoka na akaokoka vizuri. Akampenda Yesu. Akawa our transporter. Miaka hiyo vyombo hatukuwa na pahali pa kuweka, zilikuwa zinapelekwa kwangu nyumbani. Anatupelekea.
Patrick, akasonga Patrick, akaja akaniambia, "Pastor, nasikia mimi nachoka na hii bodaboda." Kaambia, "Ndugu yangu, asemaje?" Akasema, "Pastor, nimepata ka Probox. Nimepata Probox." Yaani bodaboda mtu akiokoka inazaa nini? Inazaa nini? Mtu ambaye ameokoka alikuwa Mangweni, anaanza kumaliza pesa zake Mangweni, anaanza kusema na kuwa na mwelekeo. Karibia niombee niende kwetu Meru. Nikamwambia Patrick, nikapoteza mtu wa kunibebea vyombo, lakini akawa amebarikiwa, akaenda kwao Meru. Motorbike plus Probox. Lisha kondoo zangu, wanipenda, nenda kwa vikundi vya bodaboda. Hata mmoja hakuna. Simu nisaidie tu na nisikie kama naambia watu kitu. Nenda kwa jamaa wa bodaboda, pahali wamekaa watano, beba Biblia yako, jinsi huu Mungu alivyopenda ulimwengu akamtoa mwanawe, waambie feed my flock. Nenda Mangweni, kaa na walevi na usikunwe. Walevi wa Mombasa ni hatari sana, sababu ukicheza wanakwambia hii yetu haikupikwa na mtu, hii imepikwa na Mungu. Tumeitoa kwa mti vile ambavyo Mungu anavyopenda na tunaikunwa vivyo hivi. Sasa kama hauko chonjo, and the drunkards are very generous. Kuna habari? They are very, lakini kwa sababu tunampenda Yesu, tutawatembelea hawa vikundi, tutawatembelea hawa watu because you have a command, feed my, lisha kondoo wangu. This message sio kwa mchungaji, this message is to us as a church. Wewe hata jirani yako hujamsomea hata mstari mmoja. Angalia neno hii mpaka msemezane. Angalia neno wenyewe, uliza neno jirani yako, ushakuwa na wakati wa kumsomea hata Biblia mstari mmoja? Uliza neno, mnaulizana, lakini ama mnaangaliana tu na kinywa. Ha? Shida sio kwamba jirani ni mkali. Shida ni kwamba upendo wako kwa Yesu hujakuwa mwingi. Are we together? Petero, wanipenda? Nakupenda Bwana. Alafu akisema nakupenda, Yesu anashangaa kama huyu jamaa anipenda na hawaambii watu ya kwamba ananipenda, ni upendo wa aina gani? Are we together? Kama huyu Bwana anipenda na hawaambii watu anipenda, is it real genuine love? Tunapatana? Kwa sababu upendo haufichiki. Upendo haufunikwi, unajitokeza wenyewe. Haleluya! Are we together? Upendo haufunikwi, unajitokeza, unajiongea wenyewe. Haleluya! Wakati kanisa tumempenda Yesu, amen. Tutakuja kanisani na tuone fulani hakuja, hatusemi hiyo ni kazi ya mchungaji. Tuna contact one with another. Simu nisaidie. Hebu uliza mtu ambaye yuko nyuma yako kama ana contact zako. Somebody behind you, muulize, "Do you have my contact?" Si umuulize, "Do you have my contact?" Nyinyi umejikalisha kwa ukuta, mtauliza nani? Nyinyi ulizeni watu walio mbele yenu. Do you have my contact? Bwana asifiwe. Na kama tuko kanisani and you don't have contact, na wewe unatembea kila mahala, take my number. Take my number. Umejaza simu yako vijinamba vya watu hata hawaeleweki. Mwishowe wanakukona, wana hack simu yako. Siwe na namba za watakatifu. Ukija kanisani umkose, unasema I was in the church, I never saw you. Hallelujah. Na kwa sababu kuna upendo wa Yesu, we shall love one another. Amen. Tunaelewana watu wa Mungu. But what is happening? Kipimo, lisha kondoo wangu. Kipimo, feed my people. Kipimo, feed my land. Kipimo, feed my people.
Na kila mmoja wetu ana mtu wa kulisha. Hallelujah. I remember there's a man of God whoever writes me some message every Monday. And those messages are very encouraging. There's another one ambaye anaandikaga ombi kila asubuhi. Anasema Mungu tupatie siku nzuri. Unasoma lile I have some people who just call to my line. Sema pastor, nimesikia tu nikupigie simu nikwambie na kuombea na Mungu anakupenda. That message is very powerful. Amen. But you cannot do that to your sister or to your brother kama huna namba yake. Kitu tu ni kwamba ukichukua namba usimkope, kwa sababu ana maagizo kutoka kwangu asikukopeshe. Watu wakitaka kukopa wanaenda M-Shwari na wanaenda ile nyingine ni Hustlers Fund, si ni kweli? Hey. Siujipigie makofi. Do you love the desire to do God's work is a manifestation of the love of God in our lives. Amen. Tukimpenda Yesu, we shall be very careless with the message. Kuna wakati nilipokea sadaka kubwa sana kwa hii kanisa. Kwani ilikuwa sadaka kubwa? Amen. Mmoja wetu alikuwa akija nikihubiri ule ujumbe nimehubiri, ana forward kwa mtu. Amebarikiwa, ana forward nini? Kwa mtu. Yule mtu akafanya pledge. Akasema, umekuwa ukinipa moyo sana. And the messages have been very encouraging. Wakati Mungu atanitoa kwa hii shida, I will give that. Mimi sijui. Siku moja niko kwa ofisi na taabu zangu, nikapokea simu. Pastor uko, no, I think I was alone. Pastor uko wapi? Nasema niko hapa. Tunaweza kutana? Eh, nije kwako? Eh, njoo. Haya. Nikianza kwenda akasema hapana usije. Tukutane pale Cooperative. Ai? My brother, tukakutana Cooperative. Cooperative Bank. Unajua Cooperative Bank? Wakati huo haikuwa kule ndani, ilikuwa hapa nje. Akasema pastor tuingie ndani. Akasema hapana. Wewe ingia Cooperative. Mimi utanipata hapa kwa gari. Akaingia ndani ya Cooperative. My brother akatoka na kibuda na bahasha na nini? Akanipatia. Akasema hesabu. Nikamwambia si hesabu, si umehesabu na unajua hesabu yake. Nikampeleka na gari, nikamweka pale alikuwa anashuka, mimi nikaendelea. Nikaja mdogo mdogo pole pole mpaka ofisini. Nikasema acha nihesabu sasa. Nikahesabu 1, 2, nikafika 10, nikaweka kando. Si unajua vile huwa tunafungaga zile note eh? Naona mnafanya hivi, mnajua hiyo maneno. Nikahesabu, nikafika 10 nyingine nikaweka kando. Nikahesabu, ikafika 10 nyingine nikaweka kando. Hiyo ni ngapi sasa? Kumbe mnaendelea na mahesabu eh? Nikahesabu nyingine nikaweka kando. Nikahesabu nyingine nikaweka kando. Nikahesabu nyingine nikaweka kando. Hizo ngapi sasa? Niendelee ama niache? Mpaka pale zilifika eh? Nikahesabu nyingine nikaweka kando. Nikahesabu nyingine nikaweka kando. Ile ilikuwa imebaki sikuweka kando, nikaacha ikae pale. Lakini nayo ilikuwa 10. How much money is that? 90,000. Wewe unaona ugumu wa kutoa 1,000. Unaona ugumu wa kutoa 10,000. Somebody ambaye hayuko kanisani anapokea ujumbe ambao ni wa kusambazwa, nimehubiri, anakuwa delivered, anasema atatoa sadaka ya shukrani, anatoa 90,000. Wakati huo my father is so sick, watu wetu wamekataa kutoa mapeni, sijui nifanyeje. Mungu anajibu maombi yako. Feed my. Bwana asifiwe. Kanisa la Yesu, tuna kazi ya kufanya, una kazi ya kufanya. By now tangu uokoke, u zaidi ya mwanamke Msamaria. Kwani Msamaria aliokoka siku ngapi ndiye aleta watu kwa Yesu? Aliokoka siku ngapi? Aliokoka siku ngapi? Masaa. Wakati wa kwenda kununua chakula na kurudi, If we give it a maximum of 2 hours, huyu mwanamke amehubiriwa, ametoka dhambini, ameokoka na anaenda kulisha watu wa Mungu. Wanakuja sema, hey, hii ni zaidi ya vile ulivyotuambia. Church of Jesus Christ, upendo wa Mungu ulijaa ndani yake. Hangepungulia, hangezuilia, akaachilia, akaachilia. Wakati upendo wa Mungu umejaa ndani yako, hautakuwa kazi yako ni kukosoa wachungaji, kukosoa makanisa, achana nao. Achana na wachungaji, achana nao. Hujui wametoka wapi na hujui wanaenda wapi. Tunaelewana? Achana na makanisa, hujui yameanza wapi, hujui yanaenda wapi. Achana na wanasiasa, huwaelewi hata kidogo. Hujui wametoka wapi na hujui wanaenda. Tunaelewana? Wewe lisha kondoo wa Yesu. Lisha kondoo wa Yesu. I have somebody to feed. I have somebody to feed. Kuna mtu anakuja maishani mwetu, sio tufanye biashara na yeye. Aha. Ni sababu ale neno la Bwana kutoka kwako, ale neno la Bwana kutoka kwako. The messages we have in the church. I remember nilimtuma David Kimeo kwenda kuhubiri Matano Manne. Baadaye akaniambia, "Pastor, zile message zote ulikuwa unahubiri kanisani nilikuwa naziandika. Sasa nimehubiri zimeisha na sijui nifanyeje," kwa sababu tunaelewana. Kumbe message ameandika, alikuwa anahubiri zinasaidia watu wanabarikiwa. Nilipotaka kumuondoa hapo akasema, "Hapana, huyu ni mhubiri mzuri." Kumbe analisha kile ambacho amelishwa nacho. Na wewe there's something you can do. Amen. Lakini kale ka upendo ka Yesu mpaka karudi. Amen. Hebu tusome Revelation. When you Googling, Google for us. Return, remember where you are fallen and return to the first love. Inapatikana Revelation ngapi? Tusome hiyo alafu tuone. Amen. Remember the first. Kumbuka upendo wako. Na unaambiwa ukikumbuka, unaambiwa utubu na urudie huo upendo. Ni kanisa gani hilo? KAG Mtwapa, sio? Eh? Wow. Umefika hapo? Hamjapata? Eh? Revelation chapter 2 verse 4. Asante. Nevertheless, I have somewhat against thee, because thou hast left thy first love. Revelation 2, verse 4 and 5. Remember therefore from whence thou art fallen, and repent, and do the first works, or else I will come unto thee quickly, and I will remove thy candlestick out of his place, except thou repent. Amen. The first love. Amen. Not the first preaching. The first. The first. Kumbe upendo ukiondoka, mambo mengine yote yanabadilika. Amen. Bwana asifiwe. Upendo ukiondoka, baba, utakuta chai baridi ya jana usiku kwa nyumba. Na mama asema, "I've been very busy. Unielewe, you have been very busy." Si amekuwa busy. Kaupendo kaliisha. Kalienda. Mama tena mzee anakuja hana kitu mkononi. Ah, nimesahau. Hajasahau. Ni kaupendo kaliisha. Situsimameni.